Bi Maureen ameweza kuzungumzia changamoto ambazo wauguzi wanapitia na vile vile pia amedokeza kwamba kuna uhaba wa wauguzi na madaktari, na kumbuka Umoja wa Mataifa unasema kwamba angalau madaktari 23, ikiwa ni wauguzi, madaktari, wale lab technician, clinical officer, waweze kuhudumia watu takriban 10,000. Na serikali imesema kwamba ya Kenya Kwanza ilisema itaajiri wauguzi na madaktari 20,000. Mheshimiwa, hili linawezekana?
Nafikiri serikali wakiamua, kitu kwanza, mimi nikikaa hapa sikae kwa niaba ya Kenya Kwanza government. Nafikiri ni muhimu watu waelewe hiyo.
Kweli.
Wala sikae hapa kuwakilisha Wizara ya Afya nchini. Mimi hukaa hapa kwa binafsi yangu. Kwa hivyo singependa kujibu swali mingi ya Kenya Kwanza. Lakini serikali wakiamua, hiyo ndio kitu muhimu, itawezekana. But ile kitu problem ile tuko naye ni hawa kukubali ya kuwa hii ndio priority yetu ya kwanza. Afya ya nchi ndio iwe priority, na mpaka hiyo ikue, mpaka waweke hiyo kama priority yao, then hizo vitu tunaongea yote ni ndoto. 1963 wakati Kenya ilipata uhuru, tulisema ugonjwa tatu ile tunatakana tupigane naye, adui tatu ni ugonjwa, kutojua na umaskini. Ugonjwa ilikuwa priority number one tangu 1963, lakini kutamka na mdomo is one thing, alafu kutenda ni kitu ingine. So tukisema tunataka kuajiri watu, tuko na uwezo ya kufanya hiyo, lakini mpaka tuitimize, mpaka tuseme kitendo yetu iwe mali mdomo yetu iko mali tunatamka ndio tuitimize, then tutakuwa mbali. Na tangu 1963 hadi wa leo sijaona kwa ajili Kenya Kwanza ama serikali ya KANU ama serikali yote ya Kenya ni serikali ya Kenya. Hakuna tofauti kwa ajili yote ni serikali ya Kenya, yote imechaguliwa na raia ya Kenya, na hakuna siku tumesema wacha tupeane afya kikao ya mbele. Other things inachukua nafasi ya mbele, afya inakuwa nyuma. So kama kuna budget inakatwa, inakatwa kwa afya, lakini ile kitu watu hawajui, afya ndio the pillar ile nchi inasimamia.